Naitwa Evarist Mohamed Chembe. Kifupi nashindwa hata si nielezeaje. Nashindwa kuelezea ndugu mwandishi, kwa sababu hili tukio hata mimi mwenyewe limenishangaza, limenishtukiza, yani sielewi nianzie wapi au niishie wapi. Labda uniulize swali. Hii hali hakuwa nayo toka huko nyuma. Kwa niko naye muda mrefu zaidi ya miaka 5 hivi 6, sijawahi kuiona hiyo hali. Lakini mabadiliko na mimi nilikuwa nimeyachukulia kama ni ya kawaida, yalianza kutokea pale tulipoenda kumzika mdogo wake ambaye alijinyonga. Lile tukio lile, baada ya kumaliza kule msiba tukarudi. Tukarudi, anaweza akakaa ndani ya wiki 2 akawa akikumbuka ile tukio analia. Lakini akiwa analia, mimi namwambia bwana, liache kama lilivyo, hilo ni tukio limetokea, wote sisi tunapita. Basi ananyamaza, maisha yanaendelea. Ilipofika Jumatano asubuhi, mimi nikaaga, nikamwambia shemeji, mimi natoka mara moja ila nitarudi. Kwa hiyo wewe andaa chai hapa na chakula kwa ajili ya mama na watoto. Umeona? Basi mimi nikaondoka. Niliotoka hapa kama saa 1 kasoro hivi asubuhi nikatoka. Nilipotoka narudi sasa saa 5. Umeona? Hata hapa nyumbani sijafika, nimeishia kule barabarani. Ndio nikakuta kundi kubwa la watu wamesimama tu barabarani wanashangaa shangaa. Nikipopita mimi wanazidi kunishangaa. Basi kuna duka moja pale nanunuaga vifaa, nikasimama nikasimamisha pikipiki yangu ili niende nikaulize kuna tukio gani. Nilipofika pale dukani nikaambiwa nikae kwenye kiti. Nikakaa. Nikamwambia, wewe mama Bite, hebu niambie kuna nini? Mbona hapa sielewi? Akasema ngoja aje nani? Nani mwenyekiti nani yule bonge Ambukile akwambie. Sasa mpaka aje Ambukile aniambie kuna tukio gani. Mimi nikaacha kukaa pale kwenye kiti nikasimama, nije nichukue pikipiki yangu nirudi nyumbani. Nikazuiliwa ile pikipiki na huyo sasa Ambukile anasema acha pikipiki nitaendesha mimi. Kweli nikaacha ile pikipiki, nikawa sasa nataka nirudi huku nyumbani na mguu. Pikipiki siamini, nimeambiwa niache. Nikawa nakuja kufika hapo hapo barabarani ndo nikakuta gari ya polisi imepaki na watu wamejaa. Nafika pale namkuta mama mkwe ndio yuko kwenye gari. Namuuliza mama kuna nini? Naye anasema mimi mwenyewe sielewi. Basi ndio tukio lilivyokuwa, nimeambiwa bwana wewe twende polisi, taarifa utaenda kupewa polisi. Kwa hiyo ndio tukio lenyewe lilikuwa hivyo. Taarifa zake bado sijaambiwa kama ni nini kilimsibu na nini, lakini yupo na yeye kwa ajili ya kupatiwa huduma.